Tarmac of Dar es Salaam International Airport in Tanzania is lined with excited people, including a military entourage. Among them is His Excellency Dr. John Magufuli, the newly elected president of Tanzania, with his wife, children, and members of cabinet. Warmly welcoming Prophet T.B. Joshua to his nation, Dr. Magufuli proceeds to introduce the man of God to Mrs. Janet Magufuli, Tanzania's First Lady, before he warmly embraces their eldest son. Other government officials make up the welcoming committee in honor of Prophet T.B. Joshua's first visit to the East African nation. The airport ground staff are among those eager to greet the man of God as he is led by President Magufuli towards the presidential suite in the airport. The president and the prophet then take a seat together. Immediately engage in an intense discussion, surrounded by Mr. Lowassa's family and some key members of Tanzania's main opposition party. It is a tense time in Tanzania as Mr. Lowassa and his party have rejected the outcome of the polls. After spending time to counsel Mr. Lowassa, Prophet T.B. Joshua leads the entire household in a time of prayer.
Yes, can we just pray? We honor you, we glorify you, because we filter everything through us, and we don't want to hold offense. Father, we commit our Father into your hand. Your opinion and your decision is final, because we know sometimes you speak blessing through pain. You speak to our future through pain. And sometimes and your power. In Jesus Christ's name. Amen. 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 Thank you very much. So I will go. Thank you.
What our nation is going through will soon be over. Let us watch and pray. The book of Matthew 26. Watch and pray.
Ninahitaji upate kunyanyua mkono wako useme, e Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa uzima.
Ee Bwana Yesu, asante kwa neno lako, Asante kwa
Sawa sawa na neno lako imeandikwa kusema, wewe umekuja ili niwe na uzima, kisha niwe nao tele.
imeandikwa
Katika jina la Yesu, kila roho ya giza, kila roho ya kuzimu ambayo bado imenifunga, ambayo bado imenishikilia, ambayo bado inakaa kwenye mwili wangu, kwa jina la Yesu, niachie, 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 achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia uchumi wangu, achia maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naachilia damu kwenye ulimwengu wangu wa roho, ndani ya viungo vyangu, ndani ya mwili wangu, kila eneo ambapo kuzimu imenishikilia, iniachie, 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 toka, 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 kwa jina la Yesu.
niachie, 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 achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia uchumi wangu, achia maisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naachilia kwenye ulimwengu wangu, ndani ya viungo ndani ya mwili wangu, kila eneo ambapo kuzimu imenishikilia, iniachie, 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 toka, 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 Kwa jina la Yesu.
Fungua kinywa chako sasa, kila maeneo ambayo shetani bado ameshikilia, iwe ndoa, iwe uchumi, Unapoomba, nimekwambia omba ukitafakari ni eneo gani, alafu naenda kwenye hilo eneo specific. Unaanza kushindana katika ulimwengu wa roho na nguvu yoyote ya giza iliyokaa mahali hapo, na nguvu ya giza ambayo inazuia uhuru wako mahali hapo, na nguvu ya giza. Anza kuomba katika damu ya kondoo. Usimwangalie mtu yeyote, we anza kudiri na ulimwengu wako wa roho. Rakashakata abradebaka inta abrada sandaranama. Usimwangalie ambaye hataki kuomba, we achana na huyo, we tembea tembea, jifungue katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema mwana wa Mungu akiwaweka huru, mnakuwa huru kweli kweli, mnakuwa huru sio nusu, mnakuwa huru sio nusu. Rakata abradeka inta abradabakosata, kwa damu mwana kondoo, kwa jina Yesu Kristo, mwana wa Mungu akituweka huru, tunakuwa huru kweli kweli katika damu mwana kondoo. Hiyo roho ya giza iliyotushikilia, hiyo roho ya kuzimu iliyotushikilia, tunaachilia moto Roho Mtakatifu, tunaachilia moto wa Kristo Yesu kwa damu mwana kondoo na kwa jina Yesu Kristo, moto wa Roho Mtakatifu dhidi ya hizo kazi za kuzimu, dhidi ya hizo kazi za kipepo, dhidi ya hizo kazi za uchawi, dhidi ya hizo kazi za uganga, kwa damu mwana kondoo. Manta abrade kasodora rikandara na makali ya mandorona rasandara na makali ya mando rikata abrade bakorodaba yanda mama shandara na bako rikandara na makali ya bara randa abarkabradeba yanda akabrade sandara daba na mama shanda na kwa damu anakondona kwa jina Yesu Kristo, kwa damu anakondona kwa jina Yesu Kristo. Mungu akituweka huru tunakuwa huru kweli kweli kwa damu ya Yesu Kristo. Rata abradia inda abradia rakata abrade rama mama mama mama, kwa jina Yesu Kristo. Uhuru kwenye ulimwengu wetu, uhuru kwenye maisha yetu, uhuru kwenye afya zetu katika damu ya kondoo. Rashandarabaka rashandarabakaya, nyunyiza damu mwana kondoo. Hilo eneo ambalo unaona bado unapita, unaona bado hujapata ushindi, nyunyiza damu ya Yesu Kristo upate kuachiliwa katika ulimwengu wa roho. Uzao uachiliwe, ndoa iachiliwe, fedha iachiliwe. Manda karebosa rekata abradia yanda mama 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 rakasanda radabako rakabradamandonama, kwa damu anakondona kwa jina Yesu Kristo, kwa damu anakondona kwa jina Yesu Kristo. Rakata abrade inta abradabako yanta abrade kaya rana kamandornaba yandurna mama shandaranaba rekasandaranabako yandarana makaria baba. Ninaachilia moto kwa damu mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia moto dhidi ya kazi ya kuzimu, achilia moto dhidi ya kazi za giza, achilia moto, achilia moto, tuma moto Roho Mtakatifu uteketeze kila kazi ya giza, tuma moto Roho Mtakatifu uteketeze kazi ya kuzimu, tuma moto Roho Mtakatifu. Rakadabarababa indababaradakata rekasandarababa roshandarabakaya rakatabarabako yandurinamasandara. Enyi mapepo kwa damu ya kondoo, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwa damu mwana kondoo, kwa damu mwana kondoo, kwa damu mwana kondoo. Makatatata inta atatata, achilia watu kwenye roho, achilia nafsi zao, achilia roho, achilia rakatatata moto Roho Mtakatifu kwa damu mwana kondoo, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu kwa damu mwana kondoo. Rakatatatata randa mama sokoto yandarana makaria rama mama mama rikandara bakoya rasandara bako ingoro na mama shikata rakasandaradaba rakatata pradabo kwa damu anakondoo, tunaachilia moto, tunaachilia moto katika ulimwengu wa roho, tunaachilia moto kwenye ulimwengu wa roho, tunaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, achilia moto, achilia moto, rakasanta baba, rakata baba. Neno la Bwana ni nyundo, vunja hizo nguvu za giza, vunja hizo.
Nguvu za kuzimu, vunja hizo nguvu za kipepo, vunja hizo nguvu za kishirikina, vunja hizo nguvu za kichawi. Neno la Bwana ni moto, neno la Bwana ni moto, neno la Bwana ni moto. Kwa damu mwana kondoo tunachoma, tunachoma rakata baba, tunachoma huo uchawi, tunachoma huo uganga. Neno la Bwana ni moto. Rikandararaba Choma, choma, choma kwa damu mwana kondoo, hizo nguvu za giza zilizofunga uchumi, zilizofunga mazingira, zilizofunga eneo, kwa damu mwana kondoo tunaachilia moto, tunaachilia moto dhidi ya kazi ya giza, tunaachilia moto dhidi ya kazi ya kuzimu, tunaachilia moto. Maana innalareba dosha rakadadababadaya indaranabakaya matunda rasandarabakaya rikandaranabakoria baba yandaranabakandarababa rikandaranabakoria baba indaranabakandarababa rakasandarabako indaranabakandarababa indaranabakoria baba rakandaranabakoria indaranabasantakare ratabaradebakando indamabasandarabako rakadababaradekesi indababasha Namamaradawa, Rosanarabako, Ratatatatata, Indurnabasandaraba, Ramamashandaraba, Indurnabasandaraba, Rata Abrademasondo, kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunaomba na kushukuru. Amen.